Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Kwa niaba ya Al-Aqsa nataka kutoa ujumbe mfupi ambao ni maalum kwako wewe ambaye unatutazama hivi punde. Ni kwamba mwezi huu wa Ramadhani unaendelea vizuri alhamdulillah. Watu wanaendelea na kutenda amali mbalimbali ikiwemo funga ambayo ndio amali kuu katika mwezi huu, lakini pia kujibidiisha katika kutoa sadaka na mambo mengine, ikiwemo kusoma Qur'ani, kufanya adhkari mbalimbali na mambo kadhalika wa kadhalika. Lakini kikubwa ambacho nataka nikukumbushe kwa sasa hivi ni kwamba katika mwezi huu wa Ramadhani ukiwa unaendelea, ni muhimu tukajibidiisha katika usomaji wa Qur'ani, lakini pia kufanya maandalizi ya zakatul fitri mapema, fanya hivyo. Lakini pia fanya maandalizi ya kuwafurahisha wanao katika siku ya Eid, inshallah itakuja. Fanya maandalizi, vitu vyote vinahitaji maandalizi. Lakini ambalo nataka kugusia zaidi siku hii ya leo ni jambo hili la usomaji wa Qur'an. Wengi wamekuwa wakishindwa, yani kwa maana kwamba anajikuta hana la kufanya kutokana na namna ambavyo hali ilivyo, kwa maana kwamba hajui na hajui atafanyaje ili aweze kujua kusoma Qur'an. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi nakuonyesha tu fursa mojawapo ambayo ipo katika siku ya leo. Kuna hii juzuu hapa nimeiona, ni moja kati ya vitu ambavyo vitakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Jaribu kuitafuta kwa watu ambao wanauza majuzuu. Nafikiri inaweza ikawa shilingi 1000 tu. Hii juzuu ina tafsiri ya Kiswahili, lakini yenyewe pia imeandikwa Kiarabu cha Kiswahili. Kwa hiyo kwa kupitia juzuu hii unaweza ukajikuta unasoma vizuri, na baada ya kusoma yale ambayo yalikuwa yanakusumbua ukamuuliza yule ambaye anajua, kwa maana mwalimu ambaye yuko jirani yako, uweze kujifunza zaidi kwake. Lakini kingine, tusione aibu kujifunza, na hasa kujifunza kuhusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Ukiona hujui kitu, muulize mtu, ataweza kukufahamisha. Mwalimu mzuri ambaye anaweza kukufundisha. Kusoma sio aibu, kufuta ujinga sio aibu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukifuta ujinga kwa kujifunza angalau, jifunze angalau katika Ramadhani hii palipobaki hapa, angalau hifadhi sura 3 hivi, itakuwa ni jambo jema. Kwa hiyo nimeona nikufikishie ujumbe huu ili tuweze kutenda amali njema. Ziko na nyingine nyingi, lakini kwa leo nimeona nikukumbushe kuhusiana na kutenda amali hii ya usomaji wa Qur'an. Ziko juzuu nyepesi kabisa ambazo unaweza kujifunza kwa kupitia hizo. Mojawapo ni hii hapa. Viko vitabu mbalimbali unaweza kujifunza kupitia hizo. Nikutakia wakati mwema. Jina langu ni Shabani Mwinyikayoka, Sheikh wa kijiji.